Habari za jioni. Tumefurahi kujumuika nanyi tukimpongeza Edson na Neema, na kwa sababu kama kampuni ya Mwananchi Communications tuna mtu wa corporate affairs na marketing, na corporate affairs inamaanisha shughuli za ndani na nje. Kwa hiyo namkaribisha Vivian azungumze kwa niaba ya kampuni.
Habari za jioni. Hongereni sana kwa sherehe nzuri, na sisi kama Mwananchi Communications tunafurahi sana kujumuika na mfanyakazi mwenzetu Edson. Kwa kweli tumefurahi sana kwa ajili yake na tumemwandalia fedha taslimu ambazo kwa sababu za kiusalama hatutazitamka, lakini yeye naamini ameshapokea message kwenye simu yake. Lakini pia tumempatia gift voucher ambayo ataweza kufanya shopping pale Shoppers, kwa sababu tunajua mambo yamekuwa mengi, atahitaji sehemu ya kuanzia baada ya hapa. Lakini pia tuko hapa kwa sababu tumefurahia amepata mwenzake, hata pale ambapo watatoka ofisini na joto kali, tunaamini kuna mtu wa kumtuliza kidogo nyumbani. Kwa hiyo tumefurahi sana, hongereni sana Edson na Neema, tunawapenda sana. Asanteni sana.
Asante sana Mwananchi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Bwana Haidari, tafadhali nakuomba mbele. Mwananchi nadhani kwa mara ya kwanza nilikutana na Mwananchi nadhani ni kwa Haidari au kwa Jackson? Kwa Haidari, na baadaye kupitia Haidari tukampata Jackson. Jackson, tafadhali naomba usogee hapa. Baada ya kufanya sherehe ya Jackson tena tukapata bahati ya kufanya sherehe ya Aziza. Aziza yuko wapi? Aziza amewakilishwa na next bride anayefuatia pale. Naomba sasa baada ya hapo next bride. Alafu tukampata Edson. Naomba tafadhali Mr. Haidari ulianzisha hii chain, nikukabidhi utupatie mwingine tena.
Habari za jioni. Kuna kautaratibu kalianziaga kwangu tukiwa na sasa hivi amekuwa MC wa familia, MC Katokisha. Sasa ilianzia kwangu ikashuka ikaenda kwa Jackson, ikashuka Jackson akamkabidhi Edo, Edo naye ameshaanza process, lakini katika the process tukampata Aziza, Aziza akampata Jacqueline, now we have Edson. So ndio maana mnaona familia kubwa tunaendeleza. Sasa utaratibu upo hivi. Bwana harusi mwenyewe atapewa ua, lakini bwana harusi mwenyewe atasema au atamuita yule next anayefuatia. Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba nimpe bwana harusi mic.
Shida wako wengi. Kama wewe ni managing editor wa gazeti la Alikuwepo humu ndani. Okay. Anayefuatiwa kwa yule ambaye anahakikisha kwamba magazeti yetu yanafika popote pale alipo, Expedita Mdime. Brother. Brother, brother. Brother. Ah, brother. Wamefanya nini?
Tumechoka. Tumechoka.
Umewasikia? Hayupo humu ndani? Hayupo? Ah, okay.
Bwana shemeji yupo hayupo jamani, mnayemfahamu? Hajafika leo. Mfikishie salamu zetu, mwambie Mwananchi. Na mimi niombe makampuni yote tuwe na utaratibu kama Mwananchi. Mwananchi ni vijana ambao hawapendi maisha ya kihuni. Wanataka vijana waingie katika ndoa ili wanapotoka kazini waende wakafanye shughuli nyingine za maendeleo. Mwananchi, bwana, tunakutana mwezi wa ngapi?
Tutawasiliana. Asanteni sana Mwananchi, thank you so much. Thank you. Bye bye.
MC Kato Kisha baby.